Kwa muda mrefu jamii haswa za wafugaji zilijihusisha na ukeketaji miongoni mwa wasichana, ikiaminika kuwa wanaume ndio waliwashinikiza kufuata mila hiyo.
Men do not partake in the actual cutting of women and girls, but it is women who cut fellow women, and they do it for the benefit of men.
Lakini sasa mambo yanabadilika na kuchukua mkondo mpya, wanaume pia wakijitoa kimasomaso kupigana vita dhidi ya tamaduni hiyo iliyowahujumu sana jinsia ya kike.
Sasa mambo ya ukeketaji imeisha.
Hili wanalifanya ili kuwaepushia unyanyapaa wasichana wasiokumbatia mila hiyo.
Nimekuwa nikiendesha hiyo mambo ya FGM.
Mwalimu Peter Lakanae ni mkazi wa hapa Kajiado na anatueleza kuwa wazee wamechukua usukani ili kujielimisha kuhusu athari za ukeketaji.
Wacha kutoa part of the body, it is dangerous. Na wamekuja kukubali kwa sababu wakati mama ana deliver, most of them wanapita hapo, wanaaga. Tunawaambia wanaaga kwa sababu wana lose a lot of blood kwa sababu ya removing some part of the body ambaye Mungu ameweka.
Kwa mujibu wa Tony Mwebia ambaye ni mwanzilishi wa kundi linaloelimisha wanaume dhidi ya ukeketaji wa wasichana, idadi ya wasichana waliokeketwa mwaka uliopita ilikuwa juu, ikizingatia kuwa wasichana walikuwa nyumbani kufuatia mchipuko wa korona.
And they decided to cut the girls in the sense that they felt they did not know when the girls were supposed to go back to school.
Aidha, ni kipindi hiki ambacho kuliongezeka mimba za mapema, wasichana kuozwa wakiwa na umri mdogo, dhulma za kijinsia miongoni mwa mengine.
Wasichana wanalala Manyata, wanalala kwa arani, kwa sababu nilikuwa nakutana nao, so naongea, I know, I'm talking with experience. Wanalala kwa arani, the following day msichana anaamka anaenda kwa mama, anabadilika, anavaa nguo ya shule, anakuja shuleni.
Haya yote yanaweza kusuluhishwa iwapo vijana watajumuishwa na kuelimishwa ili kwa pamoja changamoto zinazowakumba wasichana katika jamii ziweze kukoma. Robi Omondi, K24, Wikendi.